Musa, vipi?
Vipi? Kama kawa.
Salama?
Safi kabisa.
Naona una balizi balizi.
Ah, naingia mtaani hapo hivi.
Upo kwenye mizunguko
Unajua kumekucha.
hazina ya taifa. Wewe Musa ni mtu ambaye kwanza uko tofauti na vijana wengine. Unajua kuna muda kama rasilimali watu ni kitu cha kujivunia, mtaa unajivunia wewe. Wewe unaweza ukasimama ukauliza vitu vya msingi, na vijana wengi wewe ni mfano wao, wanaiga vitu vyako. Hilo watu unajua juzi nilikuwa na mwenyekiti, tulikuwa tumeongea juu ya hili kombe linaloendelea hapa. Vijana wanaonyesha vipaji vyao, na nilichopenda
Mm.
mwenyekiti amesema kombe linaongezwa thamani kutoka mbuzi mmoja mpaka mbuzi watatu. Unanielewa eh?
Mm.
Mbuzi watatu, ambao mbuzi watatu itakuwa watakaocheza fainali, atakayeshinda silikuwa mbuzi mmoja, anachukua mbuzi wawili, ila kwa sababu mmefika fainali, hata huyu aliyefungwa mshindi wa pili naye amepambana, tunampa mbuzi huyu, anapewa na kilo hizi za mchele, ambayo yule kule anachukua kilo 20.
Mm. Eh. Mmoja. Tano. Mm.
Mimi nimependa, ingawa kuna watu unajua, kuna watu wanapenda kuvuruga maendeleo. Kuna watu eti imetoka hela ya mbunge, sawa?
Mm.
Mbunge ametoa milioni 300.
Mm.
Watu wameenda kuliongezea kombe. Kuna ubaya? Eti kuna mpumbavu mmoja mpaka nikasema hapa ingekuwepo Musa angekuwa na hoja ya kumjibu. Eti kuna mpumbavu mmoja anasema, oh, milioni 300 tungetengeneza academy, hawa watoto wanaochipukia iwe ndio kama kituo cha kuwafanya. Utengeneze academy kwa milioni 300. Akili yao inafanya kazi Musa. Akili yao inafanya kazi kutengeneza academy ya milioni 300. Wanashindwa kumshukuru mwenyekiti, ameongeza thamani ya kombe. Kulikuwa na ng'ombe nini, mbuzi huyu mmoja ambaye mshindi alikuwa anapewa kilo 5, lakini zile kilo 5 zimehamia kwa nani?
Mm.
Mshindi wa pili.
Mm.
Mbuzi mmoja kahamia kwa nani? Mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza mbuzi wawili, kilo 20. Haya, watu wajimwaimwai hapo. Hawanashindwa kuangalia thamani iliyotumika pale, wanaenda kuongea vitu eti wanasema future.
Yaani sasa milioni 300 kaongeza thamani, yani kwamba kaongeza, yani maana kaongeza mbuzi wawili na kilo 20.
Kwenye kombe.
Hizo mbuzi mmoja na kilo 5 zilikuwepo. Sasa hizo mbuzi wawili na kilo 20 milioni 300 imeisha.
Unaelewa? Wewe unaelewa.
Mm. Mm.
Lengo kuongeza thamani.
Mm.
Na thamani watu walikuwa yani unajua hata mwanzo kulikuwa hakuna malalamiko.
Mm. Ndio.
Kila kitu kilikuwa kinaonekana kiko sawa.
Iko sawa.
Na watu uwanjani walikuwa wanakuja.
Wanakuja.
Sasa hivi imeongezeka thamani, na ndio maana Azam TV wanarusha live. Umeona mwenyekiti anachofanya?
Mm. Ah, nimeelewa.
Wanarusha live. Anavurusha live. Wale si wanasema future.
Mm.
Watu wanapenda mipira hususan ya mchangani, kwa watu wanaona. Kwa kama kipaji chako kinauzika utanunuliwa pale. Yote kafanya nani? Mwenyekiti.
Mm.
Sijui unanielewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti ni mtu ambaye ana jicho la kuona mbali kuliko yeyote. Ila watu kwa sababu unajua hivi vitu vilivyotengenezwa sasa hivi kila kitu kimekuwa siasa. Kila kitu kimekuwa siasa. Na ndio maana kwenye mpira wanaingiza siasa, wanaharibu vipaji, wanaharibu vipaji.
Ah, na siasa namna siasa kuikwepa ni kazi, kwa sababu siasa ndo mfumo wa maisha, kwa sababu wale ndo mbageni mkate uzwe 500, wamebageni hata pombe unayokunywa wamebageni kwamba hii kodi ingie hivi ingie hivi.
Hiyo kweli, hiyo kweli. Kumbe.
Kwa hiyo siasa imegusa karibia kila kona, na ndio maana kila sehemu utalipa kodi, unalipia nini? Serikali. Kwa hiyo siasa ina mkono wake hadi kwenye kiwembe.
Ndio.
Lakini mtu mwingine unajua kuna kijana saizi anakwambia mimi sipendi siasa, lakini kumbe siasa inamfanya hata shati yake aliyonunua bei ile anayonunua kwamba na serikalini inaenda.
Lakini ngoja nikwambie. Unajua mbunge wetu ni clever man.
Mm.
Clever man. Unajua watu wanalalamika na hili bonde, lakini wao ndio walichimba mchanga, wakatengeneza ule mteremko, wakatengeneza ile bonde.
Mm.
Sasa hivi wametengeneza mmong'onyoko, ni hawa wenyewe. Eti wakakaa kile kikao, wakawa wanasema pale panatakiwa pamwage kifusi, alafu kwenye kile kichochoro cha mfereji kile tuweke karavati.
Mm.
Karavati unaweka huku bondeni, karavati unaweka huku bondeni. Mbunge ana shughuli nyingi za kufanya. Ni nini?
Mbunge akaleta mabati 4 kwenye ile shule ya Kichangani, mabati haya 4. Unataka mbunge ajitoe vipi?
Bati nne.
Hiyo futi 10, mabati ya futi 10 yale 4.
Hivi mabati manne na inaweza ikafika hata laki kweli?
Basi 12,000.
Bati 12,000. Kwa hiyo mabati
Na kama utaenda kiwandani kule Buguruni, kama utaenda kule Buguruni mpaka 8,500.
mpaka 8,500. Kwa hiyo mabati manne hapo hamna unaweza kukuta shilingi elfu tuseme 40. 40,000 mheshimiwa ndiye anatoa 40,000 kweli kuchangia mtaa wake?
Shule kwa sababu kuna mapaa yale yaling'oka na upepo, ndio amekuja pale. Na uzuri kwanza katoa mabati 4, afu kaangalia wafanyakazi wa ndani, kamchukua yule nani Fadhili yule rasta yule, ndio alogongelea pale kama 7,000.
Katoa bati nne.
Umeona hela inavyotumika ndani. Huyo kafanya mbunge, lakini bado raia wanakuwa hawaoni. Mimi nikasema kitu kimoja, kwa sababu mimi actually sipigi kampeni. Sipigi kampeni, ila mwenye macho haambiwi tazama, mwenye macho haambiwi ona. Si unanielewa?
Ndio.
Wewe unaangaliwa na watu wengi na watu wengi wanakusikiliza. Haya, wewe ukisimama pale mbele ukasema tuna mnadi mbunge, nani anakataa? Kwa aliyofanya mbunge wetu, nani anakataa? Natoa milioni 300, kombe limeongezwa thamani. Mbuzi wale pale, kombe la mbuzi. Toka mtaa uanze, umeona kombe la mbuzi watatu? Umeona mshindi wa pili naye anapewa mbuzi? Ushakuona hilo kombe? Lakini mbunge ameweza kupitia mwenyekiti wetu. Shule ya Kichangani, paa lile la darasa kule la wanawake lile kulikuwa hakuna, si unanielewa?
Kanunua bati nne.
Kanua bati 4 na vyoo vya walimu kulikuwa hakuna sehemu ya ovyo kama vyoo vya walimu. Amenunua jiki kusafisha chooni, amenunua jiki sasa hivi.
Unajua nikwambie kitu? Miaka 5 ni mingi sana. Ni michache kwa wale ambao waliovuka umri, waliokuwa na umri mkubwa. Unajua ukiisha kuwa na umri mkubwa, ulikotoka si unapachungulia tu hivi. Kwa hiyo unaona hata mtoto unahisi kwamba huyu fasta atakuwa. Sababu wewe jinsi ulivyotoka toka mpaka kufikia hapa. Ila wenye kuishi hata siku moja ni ndefu sana. Sijui umeelewa? Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ndani ya miaka 5 ukifanya mistake miaka 5, ukikosea kuchagua miaka 5, yani umejiingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu leo kama una miaka 30, ndani ya miaka 5 una miaka 35.
Okay.
Sawa? Awamu ya pili na isha
We Musa, unataka kusema nini? Au wewe uko upande gani?
na mimi nasema, nataka niseme hivi, mimi sina upande.
Kwanza sijakwambia dau, ufanye bure. Lazima transport iwepo. Kuna laki hizi, 500,000.
500,000. Sawa? Hela ni yani kitu kinachoitwa hela, zile ni karatasi. Na ndio maana hata watu wenye hela nyingi duniani sio kwamba wanamiliki yale makaratasi mengi, wanamiliki vitu vya thamani. Unakuta mtu ana saa ya milioni mia ngapi, ana gari, lakini sio yale makaratasi kwamba eti milioni kadhaa au chumba kizima kama Elon Musk, sio kwamba eti ana jumba limejaa hela, ana hizo. Ila anaweza akawa na maroboti yenye thamani kadhaa, ana magari yenye Tesla zile zenye thamani ya kadhaa. Ndio utajiri. Sio kwamba utajiri uwe na makaratasi yale mengi. Ndio maana hela haijawahi kuwa na thamani yoyote. Hata ukitaka milioni 100, ukipewa sasa milioni 100, milioni 100 inakuwa haifai tena. Hata kwenye kichwa chako unakumbusha izoea sasa hivi. Unaweza ukainywea pombe na ikaisha sasa hivi.
We wanaosema una akili wanatumia taaluma gani kusema una akili? Bange sio nzuri vijana, bange sio nzuri vijana, bange sio nzuri. Acha kuvuta bange.
Sasa
Nitakufunga, nitakufunga, nitakufunga.
mimi ninachotaka,
Wewe unanitusi, unanitusi.
mimi sija kutusi. Ila kama kila miaka 5 unanunuliwa bati 4 au unanunuliwa jiki za kusafishia choo na ligi ya mbuzi mpaka upate maendeleo na daraja mtaani kwako ni miaka kama 100 hivi ambayo wewe haupo.
Shenzi.